Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mengi yamehusu ardhi. Ardhi kwa njia mbalimbali, ardhi kwa njia ya fidia, ardhi kwa njia ya kupimiwa, upimaji ambao haukukaa sawa sawa, ardhi kwa maana ya kupata hati au kurasimishwa na namna nyingine ya ardhi. Watu wa ardhi wamejibu, lakini yako mambo wanatakiwa waje hapa. Swala linalofanana na ni Steve Marwa Wambura. Swala linalofanana na Wambura la hati halitakiwi kuchukua muda mrefu. Ili tu nimwagize afisa ardhi mteule ndani ya wiki moja nipate taarifa swala la Wambura na wenzake yanayofanana na hayo wawe wameshapewa. Kama wana haki ya hati wawe wameshapewa hati. Tumeshathibitisha kuwa wananchi wa Dodoma sasa wanapata hati ndani ya wiki moja. Hatutegemei mtu asumbuliwe muda wote huu bila kupata urasimu wa hati yake. Lakini masuala ya fidia, ziko fidia hasa zinazohusiana na jiji, zinazoendana na maeneo yalipopita barabara, na pia swala la shule. Hili pia kaimu mkurugenzi uko hapa. Najua mna vipaumbele vingi, lakini hakuna kipaumbele kikubwa kinachozidi kero ya mwananchi. Hicho ndio kipaumbele kikubwa cha kwanza. Na kama ndivyo, na ardhi mwananchi huyu ameridhia kuipa serikali kwa matumizi ya umma, lazima sisi tutimize kumpa haki yake ili aweze kutafuta eneo lake mbadala, ayapate nafasi ya kwenda kufanya shughuli zake nyingine. Leo tuko mwezi wa 9 mwanzoni, nitoe miezi miwili mpaka mwezi wa 10 mwishoni, wananchi hao wanaodai fidia za shule na maeneo ya barabara wawe wamelipwa fedha zao ili waendelee na maisha yao mengine. Lakini kwa sababu swala la ufunguzi wa barabara, bahati nzuri sisi tunatakiwa tufungue. Tukifungua barabara, TARURA anazichukua, anaendelea kuzihudumia. TARURA haji kama hatujazifungua. Bahati nzuri jiji la Dodoma wanayo magreda, madoza na yale magari yanayoweza kufungua barabara. Na utaratibu mnajua, mmekuwa mkipitisha magari yale kwenye kata mbalimbali ili tuweze kufungua barabara za wananchi. Sasa kwa upekee wake na kwa uzito wa pekee ambayo mkuu wa mkoa amekuja hapa na timu yote, mkuu wa wilaya, rasi, wengine wote, haiwezekani tukasikia kero hii na sisi tukakaa nayo kimya. Greda huko liliko, hebu litoe lifungue barabara za kata hii, wamalize ndiko waende kufungua kwingine. Na ili nitaacha namba za simu mnipigie kama jambo hilo mwezi huu unaisha na halijafanyika. Swala la kamati, hii, yuko hapa wawili wamejitokeza na sisi ni wajumbe wa kamati, lakini nao wamekuwa sehemu ya kulalamika badala ya utatuzi. Sasa swala hili linafikirisha na linaleta hofu kuwa lazima liko tatizo kubwa. Swala hili nitamwachia Mheshimiwa mkuu wa wilaya akae na kata na kamati hii ili waainishe matatizo makubwa yanatokana na nini. Tunategemea kata. Ukiona hakuna mshikamano ujue lipo tatizo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fanyia kazi hili ili watu hao wajijue wanafanya kazi kama viongozi wa timu moja.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.